Bana, hii ni moja ya taarifa ambayo imetrendi kweli kweli katika mtandao wa X. Zamani ulikuwa ukiitwa Twitter. Taarifa hii ameiposti mtu ambaye anafahamika kwa jina la Mdude Chadema katika ukurasa wake wa mtandao wa X na kuambatanisha picha hii kama ambavyo unaitazama hapo, na akaweza kuandika maneno haya, mimi na nukuu. Picha ni kijana anaitwa Azizi Alumini Njombi wa Nanyumbu, sio mwanasiasa wala mwanaharakati, kazi yake ni bodaboda. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka wa 2024 alitekwa na mtu aliyejifanya abiria. Baadaye usiku, watekaji walipiga simu kwa mke wake wakitaka password ya simu ya mumewe. Leo maiti yake imeokotwa, kwa maana siku ya tarehe 20, siku ya jana, maiti yake imepatikana kwamba amefariki dunia. Hiyo ndiyo taarifa ambayo ameitoa Mdude Chadema kuhusiana na kijana huyu wa Nanyumbu kuwa alitekwa na jamaa aliyejifanya ni abiria, lakini mwisho wa siku hicho ndicho ambacho kimemkuta. Sasa haya matukio ya kutekwa yamekuwa yana trendi sana kweli kweli kwa baadhi ya watu, imekuwa ni kama mchezo hivi, watu wanatekwa, watu wanauawa, lakini kama ilivyo kawaida, jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi wake kwa kina ili kuweza kuwabaini wale watu ambao wamehusika kumteka na kisha kumteketeza kijana huyu ambaye kazi yake ni bodaboda. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kijana huyu ambaye alitekwa na kisha akauawa kikatili? Na ikumbukwe tu kwamba Mdude Chadema ameripoti habari hii katika ukurasa wake wa X. Maoni yako ni muhimu, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Bongo Super Media, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.